Siku kuu ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa dua, kasida, maandamano na sherehe mbalimbali. Kwa kawaida sherehe hufanyika katika viwango mbalimbali, kuanzia kiwango cha kitaifa, miji, vijiji, mitaa, misikiti hadi majumbani. Sikukuu hiyo hufanyika tarehe 12 mwezi wa Rabiul Awal, mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu, na mwaka huu ilikuwa Januari 13. Rais wa baraza la mji wa kale wa Tripoli, Libya, Kamal Al-Ghadamsi.
ذكرى مولد سيد الكائنات سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. يحتفل الليبيون ومعهم كافة المسلمون في جميع أنحاء المعمورة بهذه الذكرى الطيبة العطرة والتي ترتبط بميلاد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Huu ni wakati wa kumkumbuka mtume wa Mola aliyetuumba Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walibya wote wanasherehekea pamoja na Waislamu wote duniani siku hii inayotuunganisha na mtume wetu.
Huko Afrika Mashariki, sherehe rasmi za serikali zifanyika mwanzoni mwa wiki, watu wakipewa siku ya mapumziko na ibada kufanyika katika miji mikuu yote ya nchi hizo. Hata hivyo, sherehe hizi katika kila pembe ya dunia hazikosi kuwepo na upinzani kati ya wale ambao wanasema haifai kufanya sherehe hizo, kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakusherekea siku yake ya kuzaliwa, bali alifunga siku hiyo, na wale wengine wanaosema hakuna kosa kusherekea sikukuu hii. Huko Libya kwa mwaka huu, mufti mkuu anaripotiwa kusema sherehe hizo hazikubaliki na anapinga jinsi inavyosherekewa. Licha ya upinzani wake, Waislamu wengi pamoja na wale wa madhehebu ya Sufi walisherekea sikukuu hiyo. Sheikh Abdullah Banun wa Zawia Kuu ya Wasufi nchini Libya anasema
ونصمم دائما على الاحتفال بمولد سيد الكائنات. وفي هذه
Tunasisitiza juu ya kusherehekea kila mwaka siku ya kuzaliwa mtume wetu, na mwaka huu kulikuwepo na kampeni kabambe iliyofanywa dhidi ya sisi makundi ya msimamo mkali. Sitaki kujua kundi lolote lililofanya hivyo.
huko Algeria, katika mji mkuu wa Algiers, waumini huandamana hadi kaburi la mtu anayechukuliwa kuwa mtakatifu wa karne ya 12, Sid Abdurrahman.
والسلام ونتبركوا بسيدي عبد الرحمن، هو مول البلاد، حنا ديما اللي يكون مقلق.
Tunakuja kumtembelea Sidi Abdulrahman kwa sababu alikuwa mcha Mungu, mtu wa haki, anayetukumbusha dini yetu, anatukumbusha mtume wetu na kusherehekea kuzaliwa kwake.
Huko Pakistan, kwa usiku mzima waumini hulala msikitini wakisoma dua na kuimba kaswida. Sherehe hufanyika kwa kiwango cha maandamano na kufetuliwa fashfashi, na katika mji mkuu wanajeshi hufetua mizinga 31 za heshima, wakati miji mikuu ya majimbo ni mizinga 21. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Ya Habib salam.